Yes, bana, mambo vipi? Habari za muda huu? Kama kawaida yetu, wapenzi watazamaji, katika YouTube channel yetu hii, cha msingi usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video tutakayo post katika YouTube channel yetu hii. Kama kawaida kwenye podcast yetu ambayo inakuja kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Leo tunaye kijana wetu Sheikh Suleimani tena kwa mara ya pili. Nafikiri ameshajitambulisha katika video mwanzo. Nafikiri watu wengi watakuwa wanamjua sasa hivi. Kwa hiyo ina haja ya kujitambulisha tena, isipokuwa tu cha msingi namuomba tu akusalimieni ili tupate kuendelea na vipindi vyetu. Karibu wasalimie watazamaji wako katika YouTube channel yetu.
Seme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu insha Allah.
Inshallah. Baada ya salamu, leo bwana Sheikh Suleimani nimekuja na swali hili: kwa nini vijana wengi mitaani kwetu wanaharibika kwa madawa ya kulevya? Kwa nini?
Ni swali zuri sana na umeniuliza swali zuri sana. So, sababu ambazo zinazokupelekea kwamba vijana wengi mitaani wanaharibika na madawa ya kulevya, kama jinsi nilivyokuwa nimefanya nini, nimefahamu. Ili swala mara nyingi sana linatokana na hali ya kuweza kuiga. Kwanza kabla sijaingia katika hali ya kuzungumza ile hali inayokuwa inapelekea vijana kuharibika, kwanza nina wito kwa wazee, yani ambao unajua hakuna mtoto ambaye alikosa baba au alikosa mama, lazima utakuwa wana wazee wao ambao wanakaa nao. Sasa natoa wito kwa wazee kwamba kiwa una kijana wako au una binti yako, kwa sababu mmomonyoko, yani mmomonyoko wa maadili haijalishi kwamba kwa watoto wa kiume au wa kike, ingawa tu wanaonukuliwa zaidi ni wa kiume, kwamba hawa ndo wanaharibika zaidi, lakini yategemea ule uharibikiaji wake uko katika namna gani. Lakini wito wangu kwamba wazee wajaribu kuwafuatilia watoto wao. Mzazi bimaana kwamba ujaribu kumfuatilia nyenzo za kijana wako. Anafanya nini? Je, yuko wapi? Kuwahi kurudi, yani yuko na magengi ya design gani? Ukifanya hivyo kidogo, afadhali mwanao utaweza kujua zile nyenzo zake, angalau akiwa tayari ashaanza kuharibika, unaweza kuwa kidogo ukaweza kumnusuru kwa hatua moja ama nyingine. Lakini kinachopelekea sasa kwamba vijana kuharibika zaidi, kikubwa zaidi ni kuweza kuiga. Vijana sasa hivi wamekuwa ni wa kuiga. Yaani kijana akiangalia, akimuona rafiki yake anafanya hiki, basi na yeye anaona bora aonje. Kijana akiona mwenzake labda amevaa suruali fupi, unakuta ni wa Kiislamu kabisa. Tena unakuta baba yake ni mtu ambaye ukimtizama alhamdulillah, lakini unakuta kidogo mara anavaa kipensi kidogo na nini. Kwa hiyo inatokana na kuiga. Vijana wanaharibika kutokana na kufanya nini? Kuiga. Kwa hiyo wanaiga sana, hususan wanaiga sana mambo ya nini? Ya nje, yani katika masuala ya kimitandao. Kwa hiyo unakuta akimuona huyu hivi anaona yeye afanye hivi. Anaona sasa mwisho wa siku yale, unajua wanasema pombe si maji, sio? Pombe si Pombe si chai.
Pombe si chai. Wala bangi sio chai.
Aswa. Sasa unakuta kwamba kila ukienda inazidi kukolea. Ikishamkolea tena hapo ndio mtihani.
Hatari kweli kweli.
Kabisa kabisa.
Okay, nafikiri hilo limeeleweka. Swali la kwanza. Swali la pili, ninasikia baadhi ya watu, kwa sababu kila mmoja na mawazo yao pia, wanasema pia sababu nyingine eti, natia Kiswahili eti, wanasema kwamba wazazi ndio wanaopelekea kuharibu vijana wao. Hili limekaaje?
Hilo swala ambalo wanasema eti kwamba wazazi ndio wanapelekea kuharibu wa nini watoto wao. Kama utaninukuu vizuri hapa mwanzo nilipoanza kuelezea, nilikuja kwanza kuweza kuwanasihi nani? Wazazi. Ehe, kwamba kwa asilimia kubwa sana mzazi tunaweza kusema kwamba ndio sababu kubwa. Yaani na kuunga mkono katika hicho uliosema eti, manake naweza kuambia kwamba asilimia kubwa. Ndio maana hata mimi mwanzo nilipoingia nikasema kwanza ni wanasihi nani? Wazazi. Kwa sababu ni mipango ya Mungu, sio? Kuharibika kwa yani kuweka kitu kikasimama sawa sawa na kuwa katika hali ya upotefu, yote ni mipango ya Mungu, lakini juhudi inafanya nini? Inahitajika. Wewe mzazi hujui mtoto wako anakula wapi, hujui anavaa nini, hujui mtoto wako anaingia saa ngapi ndani, hujui marafiki, aina ya marafiki ni marafiki wa design gani, saa ngapi asiharibike mwanao, kwa sababu ana uhuru wa kufanya kile anachokitaka.
Lakini kama unamfuatilia na hivi unamsema hivyo hivyo, huenda Mungu ikawa saheri akamuongoza katika njia nzuri. Kwa hiyo hilo na mimi nina uhakika nalo hilo ambalo umeweza kunizungumzisha.
Okay, mimi nashukuru sana kwa kutoa madini kama haya. Nafikiri watazamaji kule wanaangalia na wanapata faida kubwa sana. Cha msingi tuyafate na tuyafanyie kazi yale yote ambayo tumeambiwa kwa kijana wetu Sheikh Suleiman ambaye yuko Mwera Makokora. Ukimhitaji basi muda wote unaweza ukampata bwana Sheikh Suleiman. Sheikh Suleiman, mwisho kabisa kwa kumalizia kipindi chetu, akitokezea mtu akwamba na Suleiman bana, mimi wazazi wangu wamenitelekeza na sasa hivi nimekuwa mkubwa, baada ya wazazi wangu kunitelekeza nikapata maisha yangu mazuri, nina hela za kutosha, lakini sitaki kabisa kuona wazazi wangu kwa sababu wamenitelekeza nilikuwa mdogo. Baada ya mafanikio kuja, wazazi wangu walivyomuona mtoto walivyoona nishapata mafanikio, nao ndo wanajisogeza kwangu mimi, lakini nilipokuwa mdogo wamenitelekeza. Kwa hiyo sitaki kabisa kusikia habari za wazee wangu kwa sababu wamenitelekeza. Kijana huyu una lipi la kumshauri? Je, awasamehe wazazi wake au mzazi hakosei au aachane naye wazazi wake kwa sababu walimtelekeza? Lipi la kumwambia kijana huyu ili tufunge kipindi?
Ni swali zuri, ni swali zuri. Ni swali zuri sana Sheikh Idi, ni swali zuri sana umeliuliza. Lakini katika maswala kama haya uliozungumza, tunasema kuna baadhi ya watu wamepewa elimu ya nje. Nikisema elimu ya nje, maana yake umenielewa. Haijalishi ni elimu ya dunia au ya akhera, lakini ni elimu ya nje. Lakini kuna watu ambayo Mungu kawapa elimu ya ndani. Na tukienda hivyo hatutaki tuingie sana katika masuala ya dini kuchambua nini, lakini ukiangalia hata Nabii Musa. Nabii Musa ndo aliyosema kwamba ana elimu kubwa zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia wapo vidume wangu hawajaisha wenye elimu kuliko wewe, lakini kabisa mwisho wa siku akaletewa Khidri. Khidri akaja kumfahamisha kwamba elimu inatakiwa. Kwa hiyo tunazidiana, hatutakiwi tufanye nini? Tudharauliane. Nini maana yangu ya kusema hivyo? Maana yangu kusema hivyo kwa sababu nakuja katika hali ya kuweza kuzungumza na huyu kijana namna hii. Unajua wazee, wazazi wetu, yani asilimia kubwa sana ukipeleleza maisha yao ambao walilelewa huko nyuma ni tofauti na sisi ambao sasa hivi tunafanya nini? Tunalelewa au tunaishi. Wazazi wetu asilimia kubwa walipitia maisha magumu sana, shida sana. Utakuta utaambiwa mimi nilishia darasa la 5 tu. Yaani zamani hata elimu yao ilikuwa darasa la, lakini sasa hivi vipi? Watu unakuta mpaka ana PhD, ana ushanifahamu. Sasa kikubwa zaidi kuweza kuzungumza na huyu kijana wangu, mimi cha kumwambia au kumueleza kwa uono wangu wa ndani sana na sio wa nje, yani wa ndani sana, akae sana tafakari. Maisha ni kitu ambacho kinakuja na kufanya nini? Na kuondoka. Lakini mzazi atabakia kuwa nani? Mzazi. Haijalishi ni baba au mama, lakini wote watabakia kuwa ni wazazi wako. Kwa hiyo haijalishi walimnyanyasa wazee, walimtenga, walimtelekeza, lakini bado wataendelea kuwa ni wazazi wake. Kwa hiyo mimi cha kumshauri kwa ndani ili afanikiwe katika maisha yake zaidi hayo aliyoyapatia, kwa sababu umesema kwamba maisha yake kafanya nini? Ameyapatia. Kwa hiyo ili afanikiwe katika hayo maisha zaidi, ni bora akawasamee wazazi wake ili maisha yake yazidi kuwa na nini? Na baraka.
Nafikiri wameelewa vizuri sana na wamechambua kwa undani sana. Nafikiri vijana watakaoipata hii video wataifanyia kazi. Mimi sina cha kuzungumza kwa sababu yote yameshazungumzwa na kijana wetu hapa. Cha msingi ni kuyafanyia kazi na kuyafuata, kwa sababu unaweza ukasikiliza lakini usiyafuate, lakini ukisikiliza na ukayafuata, basi bila shaka utakuwa umepata faida kubwa sana. Cha msingi na zaidi, usisahau kubonyeza neno subscribe, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video tutakayopost katika YouTube channel yetu hii. Kuna mengi yanakuja, na isambaza link hizi, share katika magrupu ya WhatsApp kwa watu wengine, comment chini, like, ili uwe ni mtu wa kwanza kutusupport sisi na sisi tupate mudi ya kutoa video kila siku kama hizi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio uwezo wetu sisi. Cha msingi sina ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele next time.